بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri Allah al-Muharram mwaka wa 1448، katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع بيان أنواع من الشرك الأكبر. Chini ya sehemu hii akabainisha shekhe aina mbalimbali za shirki kubwa ili Muislamu ajiepushe na aina hizi za shirki. Akataja ya kwanza ashirku fil khawf, mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya hofu. Na tulieleza katika vikao vilivyopita kuwa hii shirk al-khawf yaingia katika hofu sir, sababu hofu imegawanyika. Aina ya kwanza ni hofu sirri, na ili uelewe maana ya hofu sirri nitatajia mfano wa tukio ambalo limetokea kweli. Amelieleza Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Kuna bwana mmoja talib ilm atoka katika mji wa Tanta, Misr. Kule kuna kaburi la Ahmad al-Badawi ambalo huzuriwa na mamilioni ya watu kila mwaka, bali na wakapeleka ibada ya kuchinja, ibada ya dua na nyinginezo. Huyu bwana aeleza kuwa aliingia katika gari ya taksi. Walipokuwa ndani ya gari, amekodisha ile taksi, ambaye yule dereva nipeleke mahali fulani, na kutoka pale alipotoka mpaka kule anakokwenda takriban kilomita 100. Kabla ya safari kuanza, akaja muombaji, akamuomba, akamsaidia kile alichojaliwa akampa. Yule mwenye kuomba akaona kile alichokiomba akapewa kidogo, na hili liko kila mahali. Yeye waomba hajui hali ya yule anayemuomba. Yule anayeomba akatoa kile ambacho akimiliki akatoa, lakini yule anayepokea bado aona kidogo, kumbe yeye waweza, ana kingi yeye. Kwa akamwambia maneno kama as'aluka bihaqi Ahmad al-Badawi an tazida fi al-fulus, na kuomba kwa haki ya Ahmad al-Badawi uniongeze pesa. Na watu wa Tanta wale khurafiyin wakiambiwa hivyo lazima waongeze pesa, kwa sababu wamuogopa Ahmad. Hii hofu siri, waogopa isije usipotoa ukapatikana na jambo baya. Sasa yule bwana akamwambia, basi hebu lete hizo, takuongezewa, lete hizo. Akachukua akamwambia, kwa sababu uniomba na ushirikina uliofanya sikupi hata moja, aondoka hapa. Akamfukuza yule jamaa.
Wewe nitishia mimi na Ahmad al-Badawi, nenda ndio upate chochote. Yule bwana sema, yule dereva yule aliposikia hayo maneno, ile hofu iliyompata, alikuwa yuwasema sitran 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 ya Badawi, yani tustiri usije ukatuangamiza ayo Badawi. Asema haya maneno ameyakariri kilomita 100, hakuzungumza hata neno moja. Sasa yeye washangao bwana, ile hofu waliokuwa nayo ni kuwa kwa kuwa limetokea la kutokea. Sema njiani tu nimuuliza swali moja, mbona una hofu namna hii? Asema anta ahanta Ahmad al-Badawi, wewe ni kama umemtweza na kumdharau Ahmad al-Badawi, hujui aweza kufanya nini. Ona ile hofu alikuwa nayo mpaka wakafika salama. Huyu bwana akaona ndio nafasi hii ya kumlingania bwana, mbona tumfika salama tukufanywa chochote? Unaelewa? Yani pengine atatia akili, atamwambia mbona tumfanye tulivyofanya na tumfika pale tulipotaka kwenda na Ahmad al-Badawi hakutufanya chochote. Yule bwana amwambia Ahmad al-Badawi halim, mpole bwana, nikuache wewe. Sielewa. Yani ile shirki yake imezidi. Sasa huyu ni mushrik shirkan akbar, huyu amefanya shirki kubwa, amuogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hofu kama hii hata Allah hampelekei. Yani hivi ingelikuwa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala namna hii, basi huyu bwana pengine angelikuwa mbali sana katika ibada. Sasa huu mfano nautaja wa namna hawa khurafiyun wanavyoogopa wale watu waliozikwa pale makaburini, wanaowaitakidi mawalii, wawaogopa hofu ya namna hii. Na hii ndiyo hofu sir ambayo haitakikani apelekewe yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu akaipeleka kwa kiumbe kama yeye, tena kiumbe ashakufa miaka mingi iliyopita, lakini hii ndiyo hofu yao. Wallahu musta'an. Kwa tulizungumzia hofu hiyo, kisha tukazungumzia aina ya pili ya hofu, an yatruka al-insanu ma yajibu alayhi min al-a'mali khawfan min ba'd an-nas, kwa mtu awache baadhi ya yale aliyowajibishiwa kuyafanya na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuogopa baadhi ya watu wasije wakamsema. Tukasema hukumu yake hii nini? Muharram, ni haramu, wa huwa shirkun asghar, na ni shirki ndogo hii ambayo mtu akiendelea naye yaweza kumpelekea katika shirkun akbar, iyadhan billah. Tukaizungumzia aina ya tatu pia ya hofu, sema al-khawfu at-tabi'i, hofu ya kawaida. Kwa mfano kuogopa moto usije ukakuchoma ni jambo la kawaida, sababu Allah amejalia ule moto sababu ya kuchoma. Ama akatokea mnyama mvamizi, simba, mtu akakimbia pale, hii ni hofu tabii. Maumbile Allah amemuumba mwanadamu aogopa kile kitu ambacho ni sababu ya yeye kudhurika. Sasa turudi tena katika zile dalili alizozitaja Sheikh Al-Fauzan katika hili jambo la hofu ya kuacha wajibu juu yako kwa ajili ya kuwaogopa watu wasije wakakusema. Na tulipiga mfano mzuri wa wale wanaolingania. Wewe ni mlinganizi, kuna jambo waliona kuwa hili jambo ni ovu na waweza kulikataza, lakini ukajizuia kukataza kwa kuwa watu watakusema, watu watakasirika. Na huu ni upungufu mkubwa sana katika imani ya Muislamu, hatakikani awe vile. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: وقال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر Wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. إنما يعمر مساجد الله أي إنما يستحق عمارة المساجد ويقوم بحقها. Hakika si vinginevyo wanaostahiki kuimarisha misikiti katika siyana, kuangalia usafi wake, kujenga misikiti, kuhakikisha kila kitu iko sawa msikitini. Na huku ni al-imaratu al-hissiyya, watu wakaweka msikiti msafi, safisha vyoo, kaweka kila sehemu iko sawa. Na kuna al-imaratu al-ma'nawiyya, bimaana ile misikiti ikawa ndani yake watu wasoma Quran, wasomeshana ilmu, atajwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ndani, watu waswali na nyinginezo katika ibada zinazofanywa ndani ya misikiti. Wanaostahiki kufanya hivyo, man amana billahi wahdahu, ni wale waliomwamini Allah peke yake, walam yushrik bihi ahadan, na hawakumshirikisha na chochote. Wa amana biyawm alqiyama, na ukaiamini siku ya mwisho. Wa aqama as-salata wa a'ta zakata malihi, wakasimamisha swala na kutoa zaka ya mali yao. Walam yakhaf ahadan illa Allah subhanahu, na wakawa hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaulai hum alladhina yurja an yakunu muhtadina ila as-sirat al-mustaqim, hawa ndio wanaotarajiwa kuwa wawe ni wameongoka katika njia iliyonyooka. Wa amma al-mushrikuna fahum ab'adu ma yakununa min dhalika, ama washirikina ni watu wako mbali kabisa na jambo hilo, hawafai kupewa misikiti wakawa wao ndio wanaoitizama na wao washirikina, sababu si jambo lao. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: فأخبر سبحانه أن مساجد الله لا يعمرها إلا أهل الإيمان بالله واليوم الآخر. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atupa habari kuwa hawaimarishi misikiti isipokuwa watu wa imani wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Alladhina amanu biqulubihim wa amilu bijawarihim wa akhlasu lahu alkhashyata duna siwahu, wale walioamini kwa nyoyo zao na wakatenda mema kwa viungo vyao na wakamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala hofu, hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. فأثبت لهم عمارة المساجد بعد أن نفاها عن المشركين. Allah akathibitisha jambo la kuimarisha misikiti kwa hao waumini baada ya kulikanusha kwa nani? Kwa washirikina, kwa hawastahiki kusimamia misikiti. Na hapa alikuwa zungumzia kuhusu Masjid al-Haram, sababu msikiti ule ulikuwa usimamiwa na nani? Na Makuraish ambao walikuwa katika shirki, wakaweka masanamu katika al-Kaaba. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala asema wanaostahiki kusimamia huu msikiti si nyinyi washirikina mnaoweka masanamu mkawaabudu wasiokuwa Allah ndani ya msikiti, tena msikiti mtukufu kabisa ulimwenguni katika al-Kaaba. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wanaostahiki kuwa hapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ambao katika sifa zao wamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, na hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hawa ndio wastahiki kusimamia hii misikiti. Lianna imarata almasjidi la takunu illa bitta'ati wal 'amal salih, kwa sababu kuimarisha misikiti hakui isipokuwa kwa taa. Hii misikiti imejengwa kwa ajili ya watu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Na ndani yake watu wafanye mambo mema katika kusoma Quran. Mwanzo ibada ya swala ya jamaa yaswaliwa misikitini, kusoma Quran, kusomeshana dini na mengineo katika mambo mazuri ambayo yafanyika ndani ya hii misikiti. Pamoja na kuwa ukitizama misikiti mingi hufanya jambo adhimu la ibada ya swala ya jamaa, alhamdulillah, ni khairi kubwa hiyo, lakini ikawa haitumiki namna inavyostahiki kutumika kisawasawa, kama vile ilivyotumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa salaf. Ukitizama wewe katika tarehe utakuta kuwa kumepita wanawavyuoni wengi ambao hakuna mfano wao. Leo fikra za watu wengi sana, wengi, kwa sababu wameelekea katika mambo ya kidunia, ni kuwa msomi wa dini lazima awe na shahada. Kwa hiyo misikiti ikawacha kusimamia jambo la watu kusomeshana dini mingi, si yote, misikiti mingi watu wakawacha kusomeshana dini. Ikawa watu wakishamaliza kuswali mashaallah na khutba ya Jumaa, alhamdulillah fiha khair, lakini wakaliwacha hili jambo. Ikawa anayetaka kusoma ni aende madrasa, na wewe ukasoma hapa msikitini miaka utakayosoma hapa, maliza kusoma vitabu nini, usome usome. Akamaliza mtoto form 4, hajasoma madrasa, hajasoma chochote, akatanguliza Madina ndiye akasoma, akaenda akasoma, akirudi yeye shekhe, wewe ubaki hapo hapo, wewe hujasoma wewe. Sasa huu uzuka sisi ndio tuuondoa huu, unafahamu? Mtu basi tu kwa sababu ana karatasi ndio huyu ansoma, mashaallah ansoma. Ile kwetu sisi ni kama kadi ya hospitali tu, kwenda hospitali yellow fever sijui nini hizo. Anayetaka hata ukikasirika shauri yako, anayetaka kusoma atakaa chini asome, ahifadhi Quran, ahifadhi ahadith, ahifadhi mutun, huyu asoma. Ama kwenda we, mimi siwezi kula pilau na la kuku, mimi siwezi kula hii na la nyama. Au ndio maana ile hali mwaiona leo madrasa nyingi hapa, mustawa wa elimu duni kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kile yale namna anavyochukuliwa yule mwalimu, una nini? Mimi na shahada gani? Mimi daktari bwana. Nenda wewe wafaa wewe. Kumbe mbumbumbu mzungu wa reli hajui hiki, la yaarifu ku'ahu min bu'ihi, hajui kutofautisha. Lakini si ndio inafanyika? Rudi nyuma huko utizame misikiti imetoa wanaume wa aina gani. Kumetoka al-Imam al-Bukhari ndani ya hii misikiti, kumetoka al-Imam Muslim ndani ya hii misikiti. Katika tarehe kumetoka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndani ya hii misikiti, al-Imam al-Mujaddid ndani ya hii misikiti, katika muasirin al-Allamatu Ibn Baz rahimahullah ta'ala ndani ya hii misikiti. Na mpaka leo wanawavyuoni wakubwa watizame wametokea wapi huko. Lakini misikiti ikawa haitumiki katika upande huu wa watu kufunzwa elimu ya dini, na ndio ule udhaifu mnaouona leo. Waweza kwenda mtoto kamba huyu kamaliza thanawi, mfungulie msahafu, hebu soma hapo kwa kuangalia. Ye mwenyewe kaekewa katika syllabus Suratul Jumua na Suratul Munafiqun mwaka mzima. Term 1 Suratul Jumua, term 2 Suratul Munafiqun, safha moja na nusu ambao mtu yuhifadhi kwa siku moja tu. Lakini hamwambie soma, hamna kitu. Mtoto kasoma mpaka kamaliza thanawi, asoma Quran. Huu ni ukweli wa umiza roho, si hatusemi haya kuwaponda watu, ni ukweli. Sasa wewe kaa ushindane tukaa na makadi ya hospitali yako yani. Akatoka kijana tukasoma kwenye halakati hivi, mpe khutba ya Juma usikie. Qala wa qala ta'ala wa qala sallallahu, utasikia nusus za teremsho pale. Ha anjoe mwanzo kujipanga huko, yani utaona balaa. Wallahu almusta'an. Kwa hii misikiti yahitaji kuimarishwa Kuhuishwa, itekelezwe swala ya jamaa ndani yake, na Waislamu wasomeshwe, watoto wasomeshwe ndani ya misikiti badala ya kuachwa mitaani, kwenda kucheza, kwenda kuvuta bangi, kwenda kufanya vituko, kula magati na nini. Ingelikuwa misikiti imehuishwa ya Waislamu, hawa watoto wangelikuwa wazuiliwa baina al-maghrib wal-isha. Mtaa mzima bana, twashindwa kutafuta mwalimu wa Qur'ani bwana ndani ya msikiti tukamweka asomeshe watoto Qur'an. Lakini hao hao ukiona kwenye mpira wana bidii, waweza kuchanga kununua TV mtaani wakaiweka bonge la screen hivi. Nini tuangalia World Cup? Puzi. Na huku dini yetu sisi ya dorora, watoto wetu wasomi twawacha tu. Mbona mkali bwana, tusemeje sasa? Tutawapa skirimu basi, kisha tuwaambie ndio mtafuata. Wallahi hali hairidhishi kabisa. Na si wakati mwingine tuishi kwenye asri ya hatari kabisa. Wallahi naweza kuambia ni kitu kimoja, ile hali ambayo tunao sisi ni mbaya zaidi kuliko vile unavyofikiria, kuliko ile ahwali zilizokuwa huko nyuma. Na kila tukisonga mbele fitna zazidi, si katika upande wa shahawati, si katika upande wa shubuhati. Sasa hivi ndio watu watakana waamke zaidi katika kuwafundisha watoto dini ili wawahifadhi biidhnillahi taala, hili jambo liendelee. Lakini la, sasa hivi ndio watu wengi wamelala katika wakati ambapo watakikana wewe wamechanuka na wameamka. Ni wallahi hamna habari ya mengi yanayoendelea. Wengi wengi katika watoto wa Kiislamu leo hawaijui dini yao, na wengi wapigwa na shubuhati mpaka wakawacha Uislamu kwa mambo ambayo lau kama angekaa akasoma dini yake, mambo ya msingi kabisa, biidhnillahi taala ingelikuwa ni sababu ya kumuhifadhia yeye dini yake. Lakini sasa hajui wala asomeshwi. Hebu watu bwana waamke, watu waamke bwana. Misikiti itumike katika kusomesha watoto wetu, tuwasomesheni ndani ya misikiti, ndio kuimarisha misikiti. Na hili haliwezi kuwa isipokuwa kwa ahlus sunna. Ama ikiwa matarajia ahlul bid'ah kuwa wao ndio watawasomesheni nyinyi watoto wenu, sahauni. Hawana ghera, hawana ghera. Ghera walionao ni ya bid'a. Sasa hivi itaanza maulidi, oho, hawampendi mtume. Watu wankaa hapa wasoma maneno ya Allah na maneno ya mtume sana mwaka mzima. Wewe uje na kikofia chako kama mpishi, ndio wewe wampenda mtume sana, una ghera wewe. Hawana ghera, hawana ghera hawa khurafiyin, usitarajie hivyo. Ndio shekhe hapa asema hivi, sikiliza hapa, malizia. Qala لأن عمارة المسجد لا تكون إلا بالطاعة والعمل الصالح، والمشرك وإن عمل فعمله كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Mmesahau yaitwa Mzee Hussein atanikumbusha mazigazi sijui manini. Mtu akitembea kwenye jua una maji kule mirage, wengine sema miraj, wengine mirage, unavyoiita Kiswahili yaitwaje bwana Abu Hussein? Wewe uliniambia bwana mazigazi, sijui mazigazi. Nani hapa ajua? Salafi yuko mzee captain. Mirage ama miraj ile mtu yaiona kwenye yaitwaje Kiswahili? Nintoka sasa ikiwa nyi Waswahili wenyewe hamna musilaumu mimi bwana. Mtu kutoka Hadhramut ndo nitajua. Basi ushaiona ile waona maji kwa mbali. Naam, mazigazi vile vile basi nilivyosema. Basi niko sawa. Ndio hiyo hiyo sana kwenye jangwa au kwenye barabara kwenye lami, sio? Tayib, mshanielewa nazungumza nini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala apiga mfano wa amali ya mushrik, kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, kwa mwenye kiu akiona ile, haswa akiwa amepotea jangwani, aona pale kuna nini? Kuna maji. Kwa hivyo yafanya bidii afike ili angalau anwe maji. Hatta idha jaahu Lam yajidhu shay'a, akifika pale apata hamna chochote, hamna kitu. Na huu ndio mfano wa amali ya mushrik. Aweza kufanya amali nyingi akaona itamfaa, lakini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya shirki aliyokuwa nayo, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zote zaharibika, hana chochote mbele ya Allah. Karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, chukulia mfano wa jivu limepigwa na upepo wenye nguvu katika siku ya upepo, upepo na nguvu, kutabakia jivu pale? Hakubaki. Ndio mfano wa amali yao. Wama kana kadhalika faladamu khairun minhu, na chochote ambacho kina sifa hii basi afadhali hakuna kitu. Fala takunu almasajidu imaratan, fala takunu almasajidu afwan amiratan, fala takunu almasajidu amiratan umranan sahihan illa bil'amali as-salih المؤسس على الإخلاص والتوحيد والعقيدة الصحيحة. Kuimarisha misikiti hakuwezi kuwa sawa isipokuwa kwa matendo mema yaliyojengewa katika msingi wa ikhlas na tauhid na itikadi sahihi, alkhaliyati min ashirki walbid'i walkhurafat, matendo ambayo hamuna ndani yake shirki wala uzushi wala mambo ya kikhurafi khurafati hizi ambazo ndio dini ya jamaa. Walaysa imaratuha bit-tini waz-zakhrafati wa fakhamati al-bina'i faqat, na misikiti kuimarisha si kwa mtanga na mapambo mbalimbali. Siku hizi tufurahi bwana, uone ule msikiti bwana, kumepambwa wapendeza, ndio sisi tuko huko. Kuimarisha misikiti si kwa jambo hilo, yani ukapendezesha tule msikiti peke yake, la, haijatosha, bali ni katika alama za kiyama. Na Mtume salam amekataza. Kuna misikiti ukiingia ndani yake hujui waswali ama waangalia angalia angalia ile angalia ile, wewe swala yako yenyewe ndani yake akili yako yote iko katika yale mapambo yaliyowekwa pale. Msikiti waweza kutumika pesa ambazo watu wangejenga misikiti miwili mitatu, lakini ukajengwa. Hatukukwambia ule msikiti basi uache kama gofu, yale mawe hata sipigwe plasta, au kuambiwa hivyo, wala sio makusudio hapa. Lakini twakuuliza kwa mfano, ule msikiti kuchora chora maua sijui nini pale mbele ukachora hiki, kuna faida gani? Kwani ukipiga rangi tu mara moja na nini, ukatumia machandalia sijui yale sijui nini, ya nini ya nini yote hayo? Ukiuliza bei ukashangaa namna ilivyokuwa ghali. Kwa hivyo kuimarisha misikiti si kwa mambo ya mapambo tu, au ishadatiha ala alqubur, au misikiti ikajengwa kwenye makaburi, ile jengwa kanyanyuliwa misikiti kwenye makaburi. Faqad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhina yattakhidhuna alqubur masajid, Mtume sallam amewalaani wale wanaochukulia makaburi kuwa ni misikiti. Sasa wale wanaosubiri makhurafi waimarishe misikiti, mtaona sasa tuko Muharram isha Safar, mwezi wao wa mazoezi. Ikiingia Rabiu tu misikiti itageuzwa sehemu za kupiga ngoma. Wallahi, hii misikiti ambayo yaheshimika itageuzwa sehemu za kupiga ngoma. Nani alitarajia katika salaf kuwa kutakuja na watu tena wajeuri kweli kweli, wataketi ndani ya misikiti watapiga ngoma kisha waseme dini hii dini? Jamani, hamuoni kama mfanya makosa jamani? Ndani ya misikiti makosa makubwa sana. Kwapigwa firimbi ndani ya msikiti bwana, ile firimbi sijui inaitwa nini, nai sijui inaitwa nini tena bwana, mastadi kweli kweli bwana. Yani badala ya kusoma vitu vya maana wasomea vitu kama hivyo, firimbi, kupiga kigoma, kupiga twari. Basi kwani nyinyi hamuoni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakufanya jambo kama hili? Atakwambia si lakini mahabashi wancheza, mahabashi walipiga ngoma ndani ya msikiti wakacheza, mbona mwasingizia jamaa?
Nendeni mkasome vizuri muelewe walikuwa wafanya mchezo gani. Walikuwa wakifanya kile ambacho kitawasaidia katika jihad fi sabilillah. Walikuwa hawachezi viuno na mabega. Hii mnaofanya nyinyi haisaidii jihadi, hiyo yasaidia kule kwengine. LGBT sijui vituko gani, LBT sijui nini, yasaidia huko. Ukamwona mtoto akatika hivi, ndio maana sasa hiyo yasaidia LGBT, haisaidii jihad fi sabilillah kucheza mabega na viuno. Mtawatia hao watoto katika mambo mengine mabaya. Hii si dini. Sisi tuwaambia wallahi ni ukweli huu, na wao wajua. Na ndio maana ukiguswa hapo kama umemgusa kwenye kidonda ukasirika. Wacheni jamani ya mambo makosa. Hata nyinyi baina yenu kuna wengine wasema sasa hii tunzidi. Alhamdulillah, wengine washaanza kutia kisu hii makosa. Kwa hivyo misikiti haiimarishwi na ngoma na nini, yaimarishwa na swala na ilmu, kuwafundisha. Turegesheni ule uhai wa misikiti, turegesheni uhai wa misikiti, watu wasomeshane, halafu tuwe na subra katika kusomesha, na wazazi tuwalete watoto wetu wasome. Mtoto akulie bia yake ni pale msikitini. Wewe waonaje bwana? Wallahi kumekuwa na hatari jamani. Leo mtu mtoto wake akitoka tu nje ana wasiwasi, yuko wapi, yuko na nani? Na ikiwa hutojishughulisha na hilo, mara tu waje kumkuta mtoto avuta bangi wala mongokaa. Siku hizi hivi vitu vimefanywa sahali kufikia. Sasa lazima tutafute mbinu za kuelekeza watoto wetu katika usawa, na miongoni mwa mbinu nzuri kabisa ni kuimarisha misikiti. Wa qawluhu ta'ala walam yakhsha illa Allah. Qala Ibn Atiyah rahimahullah ta'ala yuridu khashyata at-ta'dhim wal-ibadati wat-ta'a. Hapa yakusudiwa hofu ya kuadhimisha na ibada na taa. Wala mahalata anna al-insana yakhsha al-mahadhira ad-dunyawiyya, na hakuna isipokuwa binadamu ambaye amcha Allah aogopa yale makatazo yaliyokatazwa hapa duniani ya kidunia. Yani kwa mfano ikatokea kuwa misikiti hii imejengwa katika ile mitaa, kisha kukawekwa kwa mfano imamu yule imamu mwenyewe achukuliwe imamu hafidhul Quran, aweza kusimamia kusomesha kwa angalau baada alfajri awasomesha wale watoto Quran kabla ya kwenda shule, wasoma pale. Akishasoma mtoto aenda, wakirudi jioni wale watoto, ikiwa hasomi madrasa kwa mfano, yuaja pale msikitini. Yule imamu kazi yake amewekwa, wewe kaa msikitini, kisha muangalieni vizuri. Kuna wengine pia salala, hao maimamu hawa bwana wapenda pesa, hawapendi pesa, wao pia wana familia, wana watoto. Nyi hamuangalii nyinyi. Wewe wampa imamu elfu ngapi, 7,000, 10,000 hivi, elfu imamu, wewe chukua hizi, swalisha tu hapa. Na ana kodi ya nyumba atakana alipe, ana watoto nyumbani, ana mke nyumbani. Wewe umfanyia namna hii bwana, na muko mtaani watu wengi tu. Mshikeni yule imamu wenu, mwekeni pale, mtoshelezeni katika upande wake wa dunia, ili akae yeye pale kazi yake asomesha. Basi hakuna kodi ya nyumba, sawa, tumpe nyumba. Misikiti leo ingelikuwa kwa mfano kwa jengwa sehemu ya yule imamu kuishi, mfano kama hivyo. Lakini pia hili kuna baadhi wanaojenga msikiti kwa imamu nani bwana, finya finya tu, finya finya, yani amdharau yule mtu anayeswali nyuma yake, amuoni chochote. Haya pia yapo haya. Kwa msinyoshe vidole kwa maimamu tu, na nyinyi pia muangalieni maimamu wenu vizuri, wale maimamu wapate kutulia pale, wakae wasomeshe.
Sasa yule imamu ambaye yuwasimamiwa kila kitu akitafuta sasa mambo mengine mtamlaumu sasa. Ah, bwana tukwambia ukae hapa somesha, kile unachokihitaji tuambie, tuko tayari kukusimamia, lakini wewe kaa watoto wetu hawasomeshe basi. Kisha uangalie lau kama misikiti ingelikuwa ifanye hivyo, jioni watoto wakitoka wasoko na madrasa waje pale msikitini, ikiwa ni baada al-asri wacheze kidogo, wakimaliza kucheza baada al-maghrib wako msikitini pale kuna darasa, wasomeshwa Quran. Wewe waona mitaa yetu ingelikuwaje? Na si kuwa hili jambo haliwezekani, lawezekana. Ni watu kukaa chini kujipanga, wakawa wameelewa ile hali tulionayo sasa hivi ni nzito, lazima sisi tujipange kuwasomesha watoto wetu dini, la sivyo tutawakosa. Wallahi tutawakosa watoto wetu. Leo watoto wa kike watu walalamika, wako majumbani wengi wataka kuolewa, au waangalie hao waoaji. Akujia mtu yataka kuoa, ile sura yake amekuwa kama mtu wa miaka 50 na ana miaka 20 kwa hiyo kunani kibuda, yani mpaka waitwa kibuda, kigoda, majina hayo. Manake sura yake vile ilivyo ni kibuda, yani ni buda waita ni mtu mzima, sio baba sijui nani. Sasa huyu ni kibuda, yani kidogo, kibaba kidogo, yani kwa sura yake ilivyokuwa imekula marungi mpaka inaharibika halali. Mimi nitakuoa. Wewe ukuweza kujisimamisha nafsi yako, kujisimamia, utamsimamia na mke? Wako wapi hao vijana? Leo kumpata kijana ambaye ana akhlaq zake, ana dini yake, tabu. Na yote yarejea katika malezi. Tuwalea vipi watoto wetu? Na misikiti ndiyo sehemu bora kabisa ya kutumika katika kuwalea watoto wetu, bora kabisa. Wallahi, mtu akiingia msikitini haifanani na darasani kabisa. Ule utulivu anaopata na heshima anayokuwa nayo kwa sababu ajue yuko msikitini, basi ile kheri ikafanyika katika misikiti. Sasa huko ndio kuimarisha misikiti. Lakini tena kuna wengine wakali, wewe msikiti swala kisha haya jamaa, haya haya, sitakufunga bana, tafunga hivi hivi bado huko tutarudi baadaye basi. Na tena uwe kwa ule mtu akawa mjeuri sana, kishamaliza pale, mimi nafunga bwana, wewe vipi bwana umalize kuswali? Yani waweza kuambiwa maneno ya akhi ukashangaa. Lakini pia upande mwingine usema walaumu watu wankuwa wevi, mtu ajifanya aswali hii anakhushu, kumbe shaicheki ile saa ile saa check check pale nzuri ile, na lugha zao za kimtani mtani zile. Ukizubaa tu saa haiko. Na usifikirie yule anaiba saa si Muislamu. Muislamu hiyo swali pale. Sasa hatujui tumlaumu nani. Huku kuna balaa na huku kuna balaa, lakini tusema kuwa ni lazima tujipange. Mimi nazungumza maudhui hii, lakini hili jambo la kuimarisha misikiti hili wallahi lina dharura. Lau kama hii misikiti yaweza kuwa hii misikiti ndiyo madrasa, ndiyo jamia, ndiyo kulia, ndiyo kila kitu. Hii misikiti watu wakajipanga na watu wakapata ilmu kubwa sana ndani hii misikiti. Waqad kataba Muawiya, kuanzia hapo inshallah nitakuja kueleza kikao kitakachokuja. Leo nilikuwa mmekusudia kuzungumza hili swala la kuimarisha misikiti, na watu wa sunna waimarishe misikiti. Wewe wasema ni mtu wa sunna, fanya bidii sasa, huisha sunna, imarisha misikiti ili watu wafaidike na umma uweze kusoma ndani ya hii misikiti. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.